Yalikuwa vipi au mambo yapoje?
Morogoro mambo yalikuwa mazuri. Kikubwa tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu katulinda. Lakini chukua nafasi hii kwa muda mchache sana niwashukuru sana watu wa Morogoro. Wamekuwa ni watu waungwana, ni watu ambao wanapenda sana ushirikiano. Kiukweli katika siku tano hizo kaa hizi kujionea vijana mjini nimeenjoy sana Morogoro. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema sana watu wa Morogoro. Hakuna baya Morogoro.
Umetamba sana kile kikosi chako lakini mkapiga goli 6 ndugu yangu.
Mpira. Ukiamka vibaya siku kazini kwako wanasema kuna kazi. Kiukweli kwamba iliniumiza sana, lakini hakuna namna, mwisho wa siku unapoingia kwenye mchezo wa mpira wa miguu maana yake kwamba lazima ukubali matokeo. Sisi tumekubali matokeo, tumekubali kufungwa jana kwa namna moja au nyingine, tutaendelea kujipanga ili kuangalia sasa mwakani tunakujaje kivingine.
Okay. Sawa. Tuachane na wape tabasamu. Imekwisha malizika na mmepigwa goli zenu 6 kama kawaida. Watu chama sijui nani hatujawaona. Tuje kwa upande wa mnyama Lunyasi, Simba Sports Club tuzungumza muda mrefu sana. Mpaka hivi sasa zimekwisha toka thank you kadhaa, lakini pia welcome moja tumeiona Lameck Lawi. Ipi take yako katika hicho ambacho kimeendelea mpaka hivi sasa, na kambi itakuwa ni Misri ama Egypt?
Kwanza ninachoamini thank you hazijaisha.
Bado zinaendelea.
Naendelea. Na niliwahi kusema kwamba hizi thank you tunazokwenda kuzifurahia tuwe na mioyo ya uvumilivu.
Okay.
Kwa namna ambavyo mimi ninavyojua kuna vipenzi vya watu vinakwenda kuguswa kwenye mioyo yao. Lakini kwa sababu tunatakiwa kujenga, tunatakiwa kuirudisha Simba kwenye ubora wake, uvumilivu na subira inatakiwa katika hili. Hakuna mwana Simba yoyote aliyewahi kufikiria kwamba Luis Miquissone anaweza kupewa thank you ndani ya Simba. Hayupo.
Tena mapema mno. Wale wa mwanzo mwanzo kabisa.
Na kuna watu waliguswa na thank you vile. Niliwaambia nilichozungumza mmekiona na bado
wataguswa sana.
Yapo maumivu yanakuja. Viko vipenzi vyetu vinaondoka. Lakini Jadu inafikia wakati lazima ukubali. Haiwezekani klabu kubwa kama Simba, klabu bora kama Simba miaka mitatu haipati taji. Maana yake kwamba watu wanakuja kivingine. Wanakuja kuitengeneza Simba iliyokuwa bora. Wanakuja kuitengeneza Simba ambayo kwenye bara la Afrika, Waafrika wanaamini kuna standard ya Simba tayari amefanyaje? Ameitengeneza. Waafrika wengi hawatarajii kuona Simba inashuka, Waafrika wengi wanatarajia kuona Simba inafanyaje? Inapanda. Kwa sababu Simba inapokuwa kutengeneza standard kwenye bara la Afrika, football ya Afrika inakwenda kuchangamka. Kwa hiyo thank you zipo sana bwana Jadu.
Zinakuja.
Tena nyingine zinakuja za maumivu, inawezekana watu siku mbili wakajifungia ndani, hawajazungumza chochote, hawajasema wala hawajala.
Hao ndio inataja tajwa. Watu wanahitaji kweli kweli, thank you.
Wache waendelee kutaja. Wache na niwaambie kabisa. Wajitengeneze psychology. Hali inayokuja watengeneze psychology, wakae mapema, wakae vizuri, wakae sawa sawa.
Wewe umesikia sikia hii thank you
Mohamed Enterprises almaarufu Mo anakuja kufanya maamuzi magumu kwenye Simba.
Mohamed Dewji Mo
Moja ya maamuzi magumu anakwenda kufanya ndio maamuzi ambayo anaweza kuja kuleta starehe ndani yapi? Ndani ya Simba. Unangoja nikupe story moja. Unapochukua mtoto wako kumpeleka hospitali, ukaamini kwamba huyu anaumwa, anatakiwa atibiwe arudi katika hali yako ya kawaida. Kuna muda unatakiwa umkamate miguu, unajua sindano inauma inamuingia, lakini unamwambia mwanangu tubili. Kuumia kwako ndio kuja kupona kwako. Wana Simba wawe vumilivu.
Lakini wewe unaona kabisa kuna watu watakuja waumie.
Mimi tayari.
Hao unajua.
Mimi najua. Mimi tayari psychology iko vizuri, najua nini ambacho kinakuja Simba kutokea.
Vipi kuhusu mwamba wa Lusaka? Wanatajwa vibaya mno huko nje.
Mimi naamini wakati utafika.
Muda utaongea.
Muda utaongea. Either welcome au thank you. Lakini mimi niseme kitu kimoja tu Jadu. Simba ni kubwa na wachezaji wengi Simba wamepita.
Sahihi.
Na wachezaji wengi maarufu kuliko walomtaja wamepita.
Okay.
Lakini mwisho wa siku wameondoka, Simba imebaki.
Simba imebaki.
Hatuhitaji mchezaji ambaye yeye ni maarufu, tunahitaji mchezaji ambaye anakuja kuifanya Simba kuwa maarufu. Mimi nilisema kama unakumbuka mapema tu.
Sahihi.
Niliwaambia tunahitaji kufanya usajili wa aina tatu. Kwanza, kufanya usajili kuondoa wachezaji wenye umri mkubwa Simba Sports. Umesikia?
Nimesikia.
Viongozi wamekubali eh? Wamesikia mawazo yangu.
Wameitika.
Lakini cha pili nikasema tunawasajili wachezaji ambao wenye kalba ya kupambana. Sasa nenda kaangalie welcome. Mwamba yule anapambana pambana. Anapambana pambana.
Anapambana
Lakini cha tatu niliwaambia tuhitaji kuona kwamba tunakuona wafanyakazi Hewa. Leo haiwezekani unakwenda kumlipa mchezaji mshahara zaidi ya milioni 40 alafu anaishia kukaa kwenye benchi pale. Huwezi kumove kwenye klabu. Leo mchezaji unamlipa milioni 4 ndio anakuwa first 11. Mchezaji unamlipa milioni 50 sio first 11. Wa nini anakaa kwenye timu? Hawa ndio wafanyikazi hewa ambao mimi niko nazungumzia.
Okay.
Thank you, umezisikia zile?
Ah, nimeona. Kwenye welcome hapo Kisugu alipotambulisha tu Lameck Lawi. Hawa wagosi wakajibu wakasema msitutanie. Huyo ni mchezaji wetu Lameck Lawi. Wanasema nyinyi ni janja janja nyingi Simba Sports Club. Mmeiba mchezaji wa watu.
Katika klabu ambayo haijawahi kufeli katika usajili Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports. Nenda kasome hizo record.
Okay.
Nani kwenye kumbukumbu? Simba wakamtangaza huyu ni mchezaji wetu. Wakatangaza huyu tumemsajili wenyewe kama klabu ikatangaza, alafu ukaambiwa leo Simba wamefeli katika hiyo. Unaweza kunipa kumbukumbu mchezaji gani? Hatujawahi kufeli. Kuna sarakasi zinataka kupigwa, lakini sasa hivi aniyesimamia usajili Clatous Magoli.
Okay.
Ukimzungumzia Magoli, unazungumzia makamu wa rais wa miaka 6-7 iliyopita ya chama cha soka Tanzania kwa maana ya TFF. Unapozungumzia Magoli ni mtu ambaye ameshika nyadhifa nyingi kwenye chama cha soka cha Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA.
Ni mwandamizi.
Kwa unapomzungumzia Magoli unakwenda kumzungumzia kiongozi ambaye ameshika nafasi nyingi kwenye shirikisho la soka kwenye bara la Afrika kwa maana ya CAF. Anajua utaratibu wa usajili.
Anauelewa vizuri. Watu wamefikia wanasema wanamuita mafia, wamefikia huko yani.
Kaka, tunasema hivi, muda utaongea, wakati utazungumza. Lakini hii kesi hata ukipewa jadu unaimaliza.
Ya Coastal Union eh?
Nenda kaangalie mechi ya Coastal Union ya Tanga ya mwisho. Anayekwenda kufanyaje?
Kuaga ile.
Aliwaaga anaenda wapi? Aliwaambia?
Aguse.
Mtu anayeaga yupo au anaondoka?
Anaondoka.
Mtu kama hana uhakika wa kuondoka kwa nini age? Sasa ile kesi mashauri yale.
Kwa kuna watu kama watakao wazunguka hivi eh?
Yale mashauri, hamna kesi pale, kuna mashauri.
Okay.
Ni sawa sawa umekaa darasani unamfundisha mwanao 1 jumlisha 1 ngapi?
2.
Kuna kesi hapo?
Kwa nia yao nini sawa ambao wanafanya hivi?
Wanajua. Lakini moja ya jambo ambalo mimi nahisi management ya Coast wameangalia namna ambavyo registration ya Simba mwaka huu. Mindset zao wanajua Simba miaka 3 hajapata ubingwa. Je, huyu Lawi anakwenda pale na mijitu inayoshuka atacheza? Inawezekana wakaleta akili haraka haraka kusema tunampoteza mwanaume huyu.
Kwa kama wanamuona huruma hivi.
Lakini wamwache kijana akapate changamoto mpya.
Akapambana.
Wamwache kijana akapambane.
Kuna wengine wanasema wanawachukulia poa kwa sababu wote mpo shirikisho.
Mashindano makubwa, Wydad yuko wapi? Timu ya tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika yuko wapi? Ya tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika. Anachiki mashindano gani?
Kwa hiyo michuano mikubwa vibaya mno.
Tofauti ya jina tu. Saleh na Selemani kuna tofauti gani? Zinategemea uko sehemu gani?
Kwa zile kauli za Haji alikuwa anajifurahisha au?
Sasa si mzungumzia Haji. Haji wewe unamjua namna ambavyo alivyo. Asemjua Haji mtu nani? Mwache azungumze. Lakini hakuna tofauti kati ya Sele na Selemani.
Hakuna tofauti kati ya Sele
Na Selemani. Tofauti yao inategemea mikoa tu uliokuwa.
wote mtu mmoja.
Huyu anaongea Kimakonde, yule ataongea Kizaramo.
Kila la heri Kisugu.
Asante, nami niwashukuru.